Wilayani Tabora imezindua kampeni ya kitaifa ya chanjo ya mifugo. Na katika michezo, uzinduzi wa wiki ya Simba kufanyika Agosti 31 mwaka huu mkoani Iringa. Habari asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha asubuhi njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Serikali imeliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kuanza kulipa fidia kwa zaidi ya wananchi 1000 waliopisha ujenzi wa njia ya usafirishaji umeme wa kilovoti 220 kutoka Benako hadi Kyaka mkoani Kagera. Roda Simba anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Agizo hilo limetolewa jijini Dodoma na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko katika hafla ya utiaji saini wa ujenzi wa mradi huo wa njia ya kusafirishia umeme, ambapo TANESCO itawalipa fidia wananchi waliopisha mradi kiasi cha shilingi bilioni 2.6.
Sasa kuna wananchi 1014 ambao kwa mapenzi yao na nchi yao wamepisha huu mradi. Hawa wanapaswa kulipwa fidia, na fedha ambazo zimefanya fidia ni bilioni 2.6. MD TANESCO, katibu mkuu, Sere na wengine wote. Nataka nione hawa wananchi wanalipwa haki yao mapema iwezekanavyo. Haya utaratibu, hizi bilioni 2.6 kama hazina hawajawaletea TANESCO, fanyeni utaratibu mwanze kuwalipa mwezi wa 9. Kwa kweli mimi nisingependa kuona wale wananchi baada ya muda tumepeleka mkandarasi na wakati kwa na muda mrefu wa kujiandaa kuwatoa kwenye mtanzuko huo, tukawaacha mpaka waanze kulalamika ndio walipe fedha zao. Wananchi wale wamekuwa waaminifu kwa nchi yao, wamekuwa wazalendo. Nataka nione wanaanza kulipwa haraka iwezekanavyo ili wananchi hao wapishe huu mradi kwa haraka. Na tumezungumza na TANESCO.
Mapema Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba akaweka bayana mradi huo kuwa mkoani Kagera, huku mkuu wa mkoa huo Bi Fatuma Mwassa akaelezea manufaa yatakayopatikana kupitia mradi huo wa umeme.
Ndio mkoa pekee uliokuwa umebakia ambao kulikuwa hakuna mpango rasmi wa kuanza kazi za kupeleka umeme wa gridi katika mkoa huu. Kwa hiyo tunapo sign mikataba hii siku ya leo, tunatangaza kwamba kama nchi hatujabakia na mkoa wowote ambao hauna mradi wa kupeleka gridi katika mkoa huo.
Miongoni mwa faida kubwa ambazo zitaletwa na mradi huu au miradi hii miwili inayosainiwa hapa leo, faida kubwa ya kwanza ni kwamba mkoa wa Kagera sasa utaweza kuwa umeunganishwa na gridi ya taifa, wilaya zake zote.
Kwa mujibu wa mkataba, mpaka mradi wa njia ya kusafirisha umeme na kituo cha kupozea umeme utakapokamilika utagharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 262.5. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Serikali wilaya ya Tabora imezindua kampeni ya kitaifa ya chanjo ya mifugo ambayo imelenga kuimarisha afya ya mifugo na kuzuia mlipuko wa magonjwa ambayo yamekuwa yakiathiri mifugo ikiwemo ugonjwa wa homa ya mapafu, zoezi ambalo litaenda sambamba na utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaarifu zaidi.
Katika uzinduzi wa kampeni hiyo uliofanyika kata ya Itetemya, mkuu wa divisheni ya kilimo na mifugo halmashauri ya manispaa ya Tabora Neema Kapesa amesema kampeni hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa kulinda na kuendeleza rasilimali mifugo.
Katika zoezi hili, Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imepanga kutambua ng'ombe 77,718 katika kata zote 19 za Manispaa ya Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili litatekelezwa kwa bei elekezi ya ruzuku ambapo mfugaji atachangia kiasi cha shilingi 500 badala ya shilingi 1000 kama ilivyokuwa bei halisi kabla ya bei ya ruzuku.
Akizindua kampeni hiyo, mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Upendo Wela ametoa wito kwa wafugaji kuhakikisha mifugo yao inafikishwa katika vituo vya chanjo vilivyopangwa katika maeneo yao ili kuhakikisha kampeni hiyo inafanikiwa kwa 100% kama ilivyokusudiwa na serikali.
Kwanza tuiepushe na magonjwa, lakini Iwe tuweze kupata nyama bora ambayo pia inaweza kushindana katika masoko ya kimataifa. Hatuwezi kupeleka mifugo ambayo pengine ina magonjwa na mwisho wa siku ile nyama bidhaa isiweze kutakiwa huko duniani ambako tunapeleka, lakini tukiichanja tukaiepusha na magonjwa, maanake itaweza kushindana katika soko la kimataifa.
Kwa yote yale ambayo wafugaji mnayapitia, mfahamu kabisa kwamba serikali yenu ipo na chini ya rais wetu yote tutayatatua vizuri. Tunafahamu kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika wilaya yetu ya Tabora, lakini yote mimi kama mkurugenzi wa manispaa nilikuwa nateta hapa na mwenyekiti, tumeongea mambo kadhaa kadhaa, tutaangalia namna ya kuweza kuyatatua, yakiwemo mambo ya majosho.
Hata hivyo, baadhi ya wafugaji wameipongeza serikali kwa hatua yake ya kuweka ruzuku kwenye chanjo, ambapo kwa sasa mfugaji atalipia shilingi 500 badala ya shilingi 1000 kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Mimi asante sana Samia na viongozi wote, mifugo jichanjwe, zinasumbua magonjwa ya nani ya mapafu, ugonjwa wa mapafu unasumbua. Je, sasa mapafu kama ng'ombe za mapafu, unaweza ukajikuta mtu umetumia nyama ambayo ina madhara, uweze ukaugua, lazima ugue, lakini chanjo itasaidia, tutakuwa tuko salama wote.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Wa ujenzi wa matanki matano ya kuhifadhi maji yenye ujazo wa lita milioni 31 katika mtaa wa Sahwa wilayani Nyamagana jijini Mwanza wanatarajiwa kuhudumia zaidi ya wakazi 450,000 wa jiji hilo waliokuwa wakikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Mradi huo unaotarajiwa kumaliza kero ya upatikanaji wa maji safi na salama katika jiji la Mwanza unahusisha ujenzi wa vituo viwili vya kusukuma maji, ulazaji wa mabomba makuu ya kusafirisha maji yenye urefu wa kilomita 40.5 na ujenzi wa kisima cha maji safi.
Katika eneo hili ambao Mwenge wa Uhuru umetembelea ndipo panapojengwa kisima cha maji safi Sampwell chenye uwezo wa lita milioni 3, ujenzi wa jengo la mitambo pump house, pamoja na usimikaji wa mitambo kwa ajili ya kusukuma maji kwenda kwenye matenki ya Fumagila lenye ujazo wa lita milioni 10 na Buhongwa lenye ujazo wa lita milioni 10.
Akizungumza baada ya kukagua mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 46, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa Ismail Ali Ussi amesema serikali ya awamu ya sita imeweka kipaumbele katika miradi ya maji tangu ingie madarakani.
Kwenye jiji la Mwanza tunayo mamlaka maalumu ambayo haihusiani na kitu chengine isipokuwa ni miundombinu ya maji inayojulikana kwa jina la MWAUWASA. Naomba tuipigeni makofi mengi sana. MWAUWASA oye! Leo hii unapozungumza MWAUWASA ndipo umemzungumza Daktari Samia, ndipo umemzungumza waziri wa maji kaka yetu Aweso.
Maeneo yanayotarajiwa kunufaika na mradi huo ni pamoja na Nyegezi, Mkolani, Buhongwa, Nyamasobe, Nyahingi, Bugunda, Luchelele, Lwanima, Sahwa, Fumagila, Kishiri na Nyashishi. Shabani Mpute, Channel 10.
Naam, taarifa hiyo imesomwa na Shabani Mpute. Kwa hapa jijini Dar es Salaam, wagombea nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika majimbo ya Ubungo, Profesa Kitila Mkumbo na Kibamba Angela Kairuki wamefika ofisi za Tume ya Uchaguzi wilaya ya Ubungo kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kushiriki. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa fomu, Profesa Mkumbo amesema wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kuwa zipo changamoto ambazo amekusudia kuzikamilisha endapo atapata ridhaa ya wananchi.
Nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa neema yake kutufikisha hapa tulipo, lakini nichukue nafasi hii kushukuru sana Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuniteua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Ubungo. Lakini nichukue nafasi pia kuwashukuru sana wajumbe, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Ubungo ambao walinipendekeza kwa kura zao nyingi sana na hatimaye halmashauri wameniteua. La mwisho niseme kwamba nipo tayari kwa kampeni katika kutafuta nafasi hii kwa wananchi, na niwaahidi wananchi wa jimbo la Ubungo.
Kwa upande wake, Angela Kairuki amesema nia yake ni kushirikiana na wananchi wa jimbo la Kibamba katika kutatua changamoto mbalimbali na kuwaletea maendeleo.
Kwanza kabisa nitoe shukrani za kipekee kwa chama changu cha kisiasa, Chama cha Mapinduzi, kwa imani kubwa ambayo imeonyesha kwangu na kuniteua kupitia vikao vya juu kabisa Kuanzia kamati kuu, halmashauri ya CCM taifa, lakini pia kwa vikao vya chini katika ngazi ya wilaya, na hatimaye leo hii nimeweza kupata mamlaka kupitia chama changu ya kuweza kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kibamba. Kipekee nitoe shukrani nyingi sana kwa viongozi wote wa chama wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na viongozi wote wa kamati kuu, halmashauri ya CCM taifa, lakini vile vile kamati yangu ya siasa ya wilaya na wengine wote na mkoani kwa Dar es Salaam. Kipekee niwahakikishie wana jimbo la Kibamba, tumeianza safari, tumechukua.
Tuko tayari kwa kampeni na tuko tayari kunadi sera zetu ambazo zimefanyika, na hii ni ishara tosha kwamba tayari tuko tayari kwa vita vya kuelekea uchaguzi. Ndugu zangu, kwa ujumla wilaya ya Ubungo tuko tayari, tumejiandaa vizuri, wagombea wetu wote tayari wana afya njema, wameshachukua fomu, tunazijaza vizuri na kuzirejesha. Lakini pia tushukuru sana tume kwa namna ambavyo imetupa ushirikiano mkubwa na wamekuwa wadau wa karibu na sisi, lakini bila kusahau wanachama wote na viongozi mbalimbali. Ndugu zangu, sisi kama Chama cha Mapinduzi, uzinduzi wa kampeni kitaifa utafanyikia mkoa wetu wa Dar es Salaam siku ya tarehe 28 pale Tanganyika Packers, na tunasisitiza na tunahamasisha wananchi wote na Watanzania wote, wana Ubungo wote wajitokeze kwa wingi kushiriki zoezi hilo muhimu.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kibamba na Ubungo, ninawasihi mkasome nyaraka zote nilizowapatia leo hii ili zikawasaidie katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa katika kugombea nafasi ya ubunge, kufanya kampeni pamoja na michakato yote ya uchaguzi.
Salma Shabani, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mlangarini wilayani Arumeru kimeungana na wanachama na wananchi wa maeneo mbalimbali nchini kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa tena kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Katika hafla ya kuhakiki na kurudisha fomu za wagombea udiwani, viongozi wa CCM kata hiyo wamesema uteuzi wa rais ni ishara ya imani kubwa ya chama katika uongozi wake, huku wakisisitiza kuwa hatua hiyo inaleta matumaini mapya ya maendeleo kwa wananchi.
Nimpongeze rais wetu kwa kutupa nafasi hii ya kutupa mgombea wetu mzuri makini katika nafasi ya ubunge na udiwani. Kwa hali hii tuna uhakika kabisa kwamba mahitaji yetu hususan maji, umeme, barabara zote tutaenda kupata kwa mafanikio pamoja na huduma zote za jamii.
Kama Mungu atatuwezesha tufike salama, huyu mwenzetu akapata nafasi ya udiwani, na hata wenye viti walioko katika vijiji vyetu Mlangarini, Kiserian, Manyire ni viongozi mahiri tuliowaweka kwa gharama na ni watu wenye utu. Wakikutana kwenye ODC watafanya mambo makubwa.
Naye mgombea udiwani kwa tiketi ya CCM kata hiyo Emmanuel Mrema amewashukuru wananchi wa kata hiyo kwa kumpa imani kubwa, huku akiahidi kusimamia ajenda za maendeleo ikiwemo kuboresha huduma za afya, maji, elimu, barabara na umeme.
Tujiandae tukijua tunataka nini katika uchaguzi huu. Mungu anatufikisha, Mungu ndo anapanga kiongozi, basi atuongoze ili tuweze kwenda kupata kiongozi ambaye tutakwenda naye, atatujali, atatupenda na atafikiria zaidi maendeleo yetu.
Viongozi hao wamewataka wananchi wa kata ya Mlangarini kuendeleza mshikamano na ushirikiano wa karibu na chama, wakisisitiza kuwa umoja ulioonyeshwa katika mchakato wa kisiasa ni ishara tosha ya ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu ujao. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Mgombea ubunge wa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Kiza Mayeye amechukua fomu ya ugombea ubunge katika jimbo la Kigoma Kaskazini na kuahidi kuwatumikia wananchi wa jimbo hilo endapo atapata ridhaa ya kutangazwa na tume ya uchaguzi kugombea jimbo hilo. Mwajabu Hoza anaarifu zaidi kutoka Kigoma.
Ni shamra shamra za kumsindikiza mgombea ubunge Kiza Mayeye kuchukua fomu ya ugombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini. Mara baada ya kuchukua fomu, Kiza Mayeye alipata wasaa wa kuzungumza na wananchi pamoja na wanachama wa ACT Wazalendo kueleza kuwa yupo tayari Kuwatumikia wakazi wa jimbo hilo.
Watu wa Kigoma Kaskazini wanalia na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa Kigoma Kaskazini nikasema kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ni muda wa kwenda kushirikiana nao ili tuweze kusaidiana kuleta mabadiliko ndani ya Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo leo nimechukua fomu na tume watakaponipa ridhaa sasa ya kurudisha jina langu, kampeni zitakapoanza nitaongea na wana Kigoma Kaskazini, kata 16 zote, vijiji 49, vitongoji 280, kuwaambia kwamba sasa ni wakati wa ukombozi, sasa ni wakati wa mabadiliko.
Hapa akaeleza sera na vipaumbele vyake ambavyo atatembea navyo katika kipindi chote cha kampeni ni pamoja na changamoto za afya, elimu, maji pamoja na ajira kwa vijana.
Nataka niende bungeni nikaiambie ukweli serikali kwamba tunataka huduma bora ya afya kwa wana Kigoma Kaskazini na Watanzania iwe ni swala la lazima na siye swala la matabaka. Leo tajiri akiumwa na maskini akiumwa, maskini wana sehemu yao, tajiri ana sehemu yake. Lakini nataka nikaiambie serikali, sio kazi ya mwananchi kujenga darasa ama kumlipa mwalimu masomo ya ziada. Ni kazi ya serikali kuajiri walimu wa kutosha, watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Watu wana maisha magumu, mifukoni hakuna pesa, vijana wako mtaani, tunazeeka haraka kwa sababu ya stress za maisha.
Msimamizi uchaguzi jimbo la Kigoma Kaskazini, Linus Skainda, anasema katika jimbo hilo wagombea ubunge kutoka katika vyama vya siasa 11 wamejitokeza kuchukua fomu za ugombea ubunge.
Kusimamia uchaguzi kwa weledi mkubwa, kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kuonekana. Kwa hiyo tunaendelea vizuri mpaka sasa tuna jumla ya wagombea ubunge 11 ambao wamejitokeza.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Umoja wa Maaskofu wa Huduma ya Toba na Utakatifu kutoka nchini Kenya na Tanzania na madhehebu mengine umeitaka jamii na mataifa yao kuendelea kuomba rehema, kuziombea nchi zao ziwe na amani, upendo na mshikamano bila kuwepo viashiria vya machafuko. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, naibu askofu mkuu wa huduma ya toba na utakatifu nchini Patricia Kimonge amesema watumishi wa Mungu kutoka nchi hizo mbili wameandaa kongamano maalum kwa ajili ya toba mbele za Mwenyezi Mungu ili kuliombea taifa, hususan kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi.
Tupo katika mkoa wa Dodoma kwa kongamano la siku 5 za maombi, na kongamano hili ni mahususi kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kumsihi Bwana rehema kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumekusanyika watu kutoka mikoa mbalimbali ambayo kwa pamoja tumekutana tukiwa na wageni wetu kutoka Kenya ambao wametuletea ujumbe wa maonyo juu ya taifa la Tanzania wa kinabii kupitia nabii wa Bwana Dr. David Edward Owuor.
Sisi kazi yetu ni kuishauri serikali. Sisi kazi yetu ni kuunganisha jamii na kanisa na serikali. Hivyo ndilo kanisa tumepewa jukumu kwa ajili ya kuhakikisha kanisa linatembea katika mpango wa Mungu.
Tuna nafasi kubwa ya kuhitaji kuingia kwa ajili ya maombi ya kuliombea taifa, kulitoa katika mambo hayo mabaya.
Maana pasipokuwa na amani katika nchi yetu ya Tanzania, hatutakuwa na uwezo wa kuhubiri Injili, hatutakuwa na uwezo wa kukusanyika. Ndio maana tumeendelea kuwepo ili kusudi tuweze kuendelea kuombea taifa letu la Tanzania.
Nao waumini ya dini ya Kikristo waliohudhuria kongamano hilo la siku 5 wamesema jukumu lao ni kuendelea kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba toba kwa ajili ya kulinda amani ya nchi.
Tunaamini uponyaji kwa ajili ya nchi yetu. Hivyo na wasihi wa Tanzania wenzangu, tuendelee kujizidi mbele za Mungu kwa toba, tukiomboleza kwa ajili ya uovu wetu na machukizo yetu, hatimaye Mungu akaleta uponyaji kwa ajili ya nchi yetu.
Hakika ni tunuku kuu sana Bwana ametupa kama kanisa, na pia ni sisi ndio tuliosababisha maharibifu katika taifa letu. Hivyo sisi kanisani tukitubu, Tanzania itapona, serikali yetu itapona.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Juma Mohamed, Channel 10.
Asante kwa taarifa hiyo, na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Kuelekea msimu wa 17 wa tamasha la Simba Day lililopangwa kufanyika Septemba 10 mwaka huu, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umesema utazindua rasmi wiki ya Simba Agosti 31 mkoani Iringa, wilaya ya Mafinga, kwa shamra shamra na matukio mbalimbali ya kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo ameeleza sababu za wao kupeleka uzinduzi huo mkoani Iringa pamoja na matukio ambayo yatafanyika katika wiki ya Simba.
Simba Day kitaifa msimu huu wa 17 tutakwenda kuizindua mkoani Iringa katika wilaya ya Mafinga, na tutaondoka Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi wa 8 kuelekea Iringa wilayani Mafinga, ambapo uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mafinga vilivyopo Mafinga mjini.
Katika hatua nyingine, Ahmed amezungumzia hali ya kikosi na siku ambayo timu itarejea nchini kumalizia maandalizi ya Simba Day sambamba na viingilio vya tamasha hilo.
Mzunguko ni shilingi 7,000, hakuna mabadiliko. VIPC ni shilingi 20,000, VIPB ni shilingi 30,000 na VIPA ni shilingi 100,000. Platinum ni shilingi 250,000.
Sambamba na hilo, Ahmed Ally ametolea ufafanuzi kuhusu jezi zinazosambaa mtandaoni zikihusishwa kuwa ni za kwao.
Sasa ile jezi, pamoja na kwamba sina hakika kama ni yetu, lakini baada ya kuiangalia ile cutting yake, watu wa Kariakoo wanaita maua, baada ya kuangalia maua yake nikasema hii jezi ina unyama mwingi sana, na kama ni kweli yetu hii, basi Jayrutty aizindue haraka iwezekanavyo na Simba tuanze kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini yule ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini, lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty.
Mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10.
Asante Eden Bahati kwa kutuhitimishia taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi. Mimi ni Beatrice Eric.